Serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, imeweka mazingira haya ya watu kuabudu kwa amani na utulivu, ili watu wa Mungu wapate maneno ya Mungu, waweze kujazwa Roho Mtakatifu, waweze kuwa watu wema wanaotenda mema katika nchi yao, wanaoepuka mambo ambayo hayampendezi Mungu. Leo hii ndugu zangu, viongozi wetu wa kanisa, yako matukio yametokea katika nchi yetu maeneo mbalimbali, yako mambo ya ushirikina. Wako watu wanaaminishwa na watu kwamba ukimbaka mtoto mdogo anakuwa tajiri. Wako watu wamefanya mambo ya ajabu katika nchi hii leo kwa sababu wamepungukiwa na maneno ya Mungu. Nichukue nafasi hii kutoa wito kwa viongozi wetu wa kanisa, tuendelee kulea watu wetu hawa kwa njia inayopendeza, kwa maana kuwajaza maneno ya Mungu, ili ikawa taifa linalompendeza Mungu, watu wenye hofu ya Mungu, watu wanaompenda Mungu, ili mwisho wa siku matendo haya ya ajabu ya kwenda kwenye ushirikina yakapate kushindwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, niombe sana tunapoendelea kutumika katika kanisa, tunapokuja makanisani, tuendelee kulea watoto wetu kwa kuwafundisha maneno ya Mungu. Watumishi wa Mungu wanatufundisha kila Jumapili, wanatukumbusha au Jumamosi tunakumbushwa. Sisi kama wazazi, sisi kama walezi, tuna jukumu pia katika familia zetu kuhakikisha kwamba maneno tunayopata kanisani tunayafundisha watoto wetu nyumbani. Tunakuwa ibada za nyumba kwa nyumba, ibada za familia ambayo inasaidia kuwalea watoto katika njia iwapasayo, hasa maneno ya Mungu, ili wakue wakimtumainia Mungu, wakawe raia wema kwenye nchi yao, wanaomtumaini Mungu na kuwa na afya njema na kuwa na familia ambayo inampendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya jambo muhimu la ujenzi wa jengo lote la kanisa. Tunashuhudia leo kazi, kwanza niwapongeze kazi kwa mliofanya, mmefika hatua hii ya lenta, ni kazi kubwa. Mungu awabariki, jipigeni makofi. Kwa ndugu zangu tuliokutana hapa leo, tuliotoka mahali mahali, tuna jambo liko mbele yetu. Jambo la kwanza ni kuhakikisha tuna hii nyumba tunaipaua, na jambo la pili tuendelee baadaye kumalizia madirisha, milango na finishing ya ndani kwa maana ya plaster. Ila pia ipo kazi kubwa baadaye ya kujenga pia madhabahu ya watumishi wa Mungu mahali hapa. Kwa ndugu zangu, kazi ya kwanza leo ni kuhakikisha kwamba tunashikana mikono, kwa sababu vyote tulivyo navyo sio vya kwetu, ni vya Mungu mwenyewe. Tumrudishie mwenye mali zake tuweze kupaua nyumba hii ya kanisa la Mungu mahali hapa.
Amen.
Kwa hiyo, kwa sababu ndugu zangu nyewe waamini hapa, jambo hili hasa ni la kwenu. Hii shughuli inawahusu. Amesema mwenyekiti hapa wilaya, usijinyime, wewe jitoe kwa Mungu. Mungu ukitoa hicho utakachotoa, Mungu atafungua milango na madirisha ya mafanikio zaidi na wala hutafilisika. Bwana asifiwe sana.